Hitaji la Malkia sehemu ya 4. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Halima pamoja na Salmini walikuwa wamekubaliana kwamba Salmini ataweza kufika kesho dukani kwa kina Halima mida ya saa 6 mchana. Lakini mwishoni kabisa ilikuwa ni Halima pamoja na Mariamu waliokuwa wanaendelea na safari kurejea nyumbani kwao. Na njiani Halima alijaribu kumshauri Mariamu kwamba apunguze kasi ya mahusiano yake kimapenzi na kijana Beka ili kuepusha kupata mimba, lakini pia kuonekana dhaifu mbele ya Beka. Lakini majibu ya Mariamu ilikuwa ni kwamba kama ni udhaifu aliuona toka alivyomuunganisha na huyo Beka, na kama ni mimba basi ni kitu ambacho anatamani sana kitokee, kwa sababu ni furaha yake kuzaa na mtu anayempenda. Ili kwa hivyo mpaka walipokuwa na safari kuelekea nyumbani. Naam, katika sehemu ya 4 tutaanzia hapo hapo tulipokuwa tumeishia kuendelea na simulizi hii. Ila kabla ya hapo nikumbushe kwamba mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na WhatsApp unatupata kupitia 0677 062012. Mtunzi wa simulizi ni Hussein Omorito, ambaye unampata kupitia nambari yake ya simu 0718 975 659. Simulizi utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe. Lakini ukitaka uipate kwa haraka, check SMix app ambayo unaipata kwenye simu yako ya Android kupitia Play Store. Lakini kama unatumia iPhone usite kutucheck kupitia WhatsApp nambari yetu 0677 062 012 ili tukupe utaratibu wa kuweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 4, tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Mariam alitoa majibu na kumfanya Halima atikise kichwa chake kama ishara ya kumsikitikia na kuamua kufumba mdomo wake mpaka walipofika nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani kwao walienda kuoga na kubadili nguo kisha wakajumuika pamoja kwenye meza ya chakula. Halafu nisahau kuambia Halima, kesho saa 6 baba anarudi. Hivyo kesho usiniamshe mapema kwa kuwa hatutafungua maduka yetu. Mariam aliongea hayo wakati wakiwa wanapata chakula cha usiku. Kama ufungue labda wewe, mimi nitafungua, maana kuna mteja wangu mkubwa sana ambaye nimeahidi naye kwamba atakuja kesho muda huo. Naomba utaniwakilisha kwenda uwanja wa ndege kumpokea baba, ila mimi nitafunga mapema tu na nitawahi kuja kujumuika na familia kama kawaida hapa nyumbani. Halima alimjibu hivyo na kumfanya Mariam amwangalie kwa muda bila kuongea kitu chochote. Huyo mteja ni mteja gani ambaye unashindwa kumpigia simu na kumwambia kwamba umepata dharura ya kesho na aje Jumatatu kufuata mzigo wake? Mariam aliongea na kuendelea kumtazama Halima ambaye naye aliinua uso wake na kuwa anatazamana. Mama, kwani una uvivu gani kwenda kumpokea baba ukiwa na watoto? Maana kitu cha kwanza anachofurahi baba ni kuona watoto wake kuliko si watu wazima. Nimekuambia kwamba nitafunga duka mapema nitakuja kuona baba akirudi. Halima aliendelea kusimamia msimamo wake na kumfanya Mariam akose la kusema. Mara zote siku ya Jumamosi huwa wanachelewa kidogo kuamka. Asubuhi Halima alishitushwa na mwito wa simu yake kuangalia mtu aliyekuwa anapiga. Aliona jina Salmin na kumfanya aangalie saa yake ya ukutani. Aligundua kwamba muda huu ulikuwa ni saa 2:20. Alishusha pumzi na kupokea simu hiyo. Yaani mwanamke analala mpaka muda huu? Salmin aliongea hayo baada ya kusikia sauti tulivu iliyotolewa na Halima. Leo tu, ila siku nyingine waga naamka mapema. Halima alijitetea. Wanataka kila siku amke mapema na kabla jua halijachomoza. Unafanya mazoezi, ukitoka jasho na mwili ukapata joto la kutosha, hapo ukienda kuwa kila kitu kinakaa mara pake. Hata ukinywa chai unasikia tu wakati nashuka. Unaweza kupata ubunifu mpya kila siku wa kitu gani ufanye ili kuweza kuboresha duka lako likawa bora kuliko maduka mengine yanayokuzunguka, kuliko unavyolala mpaka muda huu. Hapo mawazo yako yote yanakuwa ni kwamba ukapige mswaki, uoge, unywe chai ndio uende kazini. Na ukiwa kazini utawaza kuhudumia tu wateja, na muda ukifika ufunge duka urudi nyumbani kulala tena. Hapo utakuwa umeamka wewe, lakini ubongo wako utakuwa bado umelala na hautakuwa sharp kufikiria vitu vikubwa vya kimaendeleo. Salmini aliongea hayo na kumfanya Halima atoke kitandani. Basi nimeshaamka, usinichampe sana. Halima aliongea hayo na kumfanya Salmini acheke. Mimi nimetoka gereji muda huu nikajua kwamba utakuwa umeshafungua ili nipitie hapo dukani kwako. Salmini aliongea na kumfanya Halima afurahi kusikia hivyo. Afadhali aise, maana hata mimi nilikuwa na safari ya saa 6 ila nilikuwa nataka kufungua duka kwa ajili yako tu. Basi ni vyema kama unakuja mapema ili tukutane muda wa kusinza. Au unasemaje? Halima aliuliza. Kwani unaishi wapi? Nataka nipima umbali kutoka hapa nilipo mpaka ulipo wewe na umbali kutoka hapa nilipo mpaka Sinza. Salmini aliuliza. Mimi naishi Mikumi. Hapo hospitali ya Mikumi kwa pembeni tu hapa. Halima alieleza. Mimi ndo nipo Kinondoni studio muda huu. Unaonaje kama nitakupitia hapo kwenu kisha tuende dukani kwako?
Kisha nikishafanya manunuzi ya vitu ambavyo vitanivutia basi nikurudishe nyumbani kwenu, maana mimi naishi Ilala. Salmini alitoa wazo na kumfanya Halima aliafiki wazo hilo bila kuliwekea vikwazo. Muda wa dakika 20 ulitosha kabisa kwa Salmini kufika nje ya nyumba aliyoelekezwa na Halima na kupaki gari yake pembeni. Halima alikunywa chai haraka na kwenda kuoga. Alipomaliza kuvaa alienda kumwaga Mariam aliyekuwa sebule ya juu anaangalia TV. Chukua funguo ya gari ndogo, leo hakuna askari barabarani. Mariam aliongea hayo na kumfanya Halima tabasamu. Leo nimepata bahati ndugu yangu. Yule mteja wangu amekuja na gari lake mpaka hapa nyumbani. Amekuja kunipitia na atanirudisha tena nikishampatia mzigo wake. Nafikiri kwamba nitarejea kabla ya saa 6, hivyo tutaenda wote huko uwanja wa ndege kumpokea baba. Halima aliongea hayo na kumfanya Mariam amshangae. Mteja gani wewe anakupitia na gari nyumbani? Halima, hata wewe kunificha mie nisimjue shemeji yangu? Mariam aliongea na kwenda kufungua dirisha ili kuangalia hiyo gari ya mteja wa Halima aliyempitia mpaka nyumbani. Kwa kuwa alikuwa sebule ya juu, aliweza kuiona gari nyeusi ikiwa chini, huku kioo cha dereva wa gari hiyo kikiwa kiko wazi. Alitabasamu na kumwangalia Halima. Hongera mama, na kutakia safari njema na mteja wako special eh? Mariam aliongea hayo na kumfanya Halima acheke na kuondoka. Alishuka chini na kuiona gari hiyo iliyobadilishwa rangi kuwa nyeusi na sio kijivu kama ilivyokuwa awali. Alimshuhudia Salmini akiachia tabasamu pana baada ya kumuona. Salmini alishuka na kumfungulia mlango, na baada ya Halima kupanda gari hilo, alifunga mlango taratibu na kuzunguka upande wa dereva na kuingia garini. Aliwasha gari na kuondoka zake. Tukio hilo lote lilikuwa likifuatiliwa kwa ukaribu kabisa na Mariam ambaye aliishia kutabasamu tu, maana vile vitendo vilivyofanywa hapo hakuwa na imani hata kidogo kuwa yule aliyekuwa anafanya vile alikuwa ni mteja wa kawaida tu, bali vitendo vile vilizidi kumpa ishara ya usahihi wa majibu yake aliyokuwa ameiundia kichwani mwake kwa kile alichokuwa anakitabiri mapema tu juu ya mteja huyo. Tukirudi katika himaya ya majini, zilipita siku 3 kutoka Rania ayaanze maisha mapya ya huko. Alijikuta kwamba kuna vitu vingi ameanza kuvielewa na kujua maana yake. Hata ile lugha ya ndani kabisa aliweza kuijua. Sasa aliweza kula vyakula vyote na si matunda tu kama ambavyo alikuwa anakula hapo awali. Alikuwa na uwezo wa kuongea na wanyama na kucheza nao. Chui na wale simba ndo walikuwa rafiki zake wakubwa, na alikuwa anawaita kila akihisi upweke. Farasi wa vita ambaye alikuwa na uwezo wa kupaa alimtumia kutalii juu na kushindana na ndege ambao walikuwa katika miliki yake. Alitamani kuendelea kuishi huko, ila alikumbuka kuwa anatakiwa kurudi nyumbani kwao, na ndipo akapata maamuzi mengine kama ataamua kurudi au kubaki dunia ya wanadamu moja kwa moja. Alifunga safari hadi kwa Malkia na kupokelewa kwa shangwe kubwa kweli kweli. Alimweleza Malkia nia yake ya kuhitaji kurudi tena kwenye ulimwengu wake wa binadamu. Nimekuruhusu mwanangu kwa moyo mmoja, ila nitafurahi kama utakuwa unakuja kutusalimia. Unaruhusiwa kurudi kwa muda wote ule na saa yote utakayohitaji kurudi, binti yangu mpendwa. Nitakupa kifaa cha mawasiliano na tutakuwa tunawasiliana kila ukihitaji kufika huku. Malkia aliongea hayo na kumfanya Rania naye atabasamu. Nitafurahi sana endapo nitakuwa napata nafasi ya kuja huku mara kwa mara. Nimetokea kuwapenda sana. Rania aliongea hayo na Malkia akaagiza aletewe mkebe wake, na baada ya kupewa mkebe huo alitoa kitu kinafananacho na jiwe la madini ya rubi na kumpatia Rania. Nadhani unaifahamu lugha yetu ya safari. Hivyo ukihitaji kuja utaongea hiyo lugha na hilo jiwe litawaka hapo kwenye moyo wake. Na ukifika kwenye mti wa safari utaongea lugha hiyo wakati unaondoka. Nadhani unajua jinsi ya kumuita farasi wako wa vita. Hivyo kuanzia sasa upo huru binti yangu. Na kutakia safari njema. Malkia Kadash aliongea na kumfanya Rania kupokea jiwe lile kwa mikono miwili na kupiga goti kama ishara ya kumtukuza Malkia Kadash na kutoka nje. Sarakina, naomba unisindikize. Rania aliongea baada ya kuona Sarakina nje ya jengo hilo. Sarakina aliita ndege wake ili aweze kupaa pamoja na Rania ambaye alipanda farasi wake wa vita na kuelekea juu ya maporomoko ambayo yaliwatenganisha na ulimwengu wa majini na ulimwengu wa wanadamu. Sarakina hakuwa na uwezo wa kupanda farasi wa vita kwa sababu yeye sio kiongozi. Hivyo farasi wa vita hupandwa na viumbe wenye vyeo vikubwa tu kama Rania. Walifika kwenye mti wenye njia ya kutokea na kuingia kwenye himaya hizo za kijini ambazo zinamiliki dini inayoendeshwa na wanadamu wanaotaka utajiri kupitia mali za majini. Baada ya kupanda kufika kwenye kilele cha maporomoko hayo, ndipo waliposogea mpaka kwenye ule mti mkubwa ambao unatenganisha makazi ya wanadamu pamoja na majini wote. Asante sana Sarakina kwa kunipa njia ambayo imenikomboa kila mara nilipokuwa naenda. Nitakumbuka daima Sarakina. Rania aliongea na kumwangalia Sarakina ambaye alionyesha tabasamu. Kwani hautarudi tena huku kwetu?
Aliuliza Salikina. Nitakuwa nakuja. Kwani wewe huna uwezo wa kuja kwenye ulimwengu wetu? Rania aliuliza na kumfanya Salikina kumtazama Rania usoni. Mimi kazi yangu ni kuwachukua watu ambao wanataka kutolewa kafara tu. Hivyo ikifika zamu ya mtu mwingine nitakuja mpaka nyumbani kwako kutembelea. Sarakina aliongea na kupeana mikono na Rania kama ishara ya maagano kati yao. Rania alichukua jiwe lake alilokuwa amepewa na Malkia na kuanza kuongea maneno ambayo aliambiwa kwamba ayatamke. Hapo hapo akaanza kuhisi kizunguzungu na kuanguka chini. Alipokuja kufumbua macho yake alijikuta amelala kwenye kitanda chake. Alishtuka sana kutazama kwenye mkono wake, alikuwa ameshika lile jiwe alilokuwa amepewa na Malkia Kadash. Aliamka na kwenda kwenye kioo na aliweza kugundua kuwa hata nguo alizokuwa amevaa zilikuwa ni zile zile alizovaa wakati anaondoka kule kwenye ile miliki za majini. Alipoangalia chini ya sakafu aliweza kuona mswaki wake ukiwa chini, aliokota na kuweka mezani. Kisha akachukua mswaki wake mwingine na kuanza kujisafisha kinywa. Muda huo alisikia hodi mlangoni kwake, ilikuwa ni sauti ya babake ndio iliyokuwa inasikika ikiita jina lake kwa nguvu kweli kweli. Abe baba. Rania aliitikia baada ya kusikia sauti yake babake ikiita kwa fujo na kugonga mlango wake kwa nguvu. Ilimbidi kuacha shughuli aliyokuwa anaifanya na kwenda kufungua mlango. Baba yake aliingia huku akiwa anataka kumkagua binti yake kwa macho kisha akamkumbatia. Kwani kuna nini baba? Rania aliuliza na kumtazama baba yake ambaye kwenye uso wake alikuwa amejawa na wasiwasi mwingi sana. Nimepigiwa simu muda huu. Wale waganga waliokuwa kule kwenye kile kilingi cha maombezi ya tiba juu ya viumbe wabaya wanaokusumbua wote wamefariki vifo vya ajabu sana. Hivyo bila shaka watakuwa ni viumbe ambao tulikuwa tunaenda kuwafunga. Sasa tumewachokoza na wamekasirika. Hofu yangu ilikuwa ni juu ya usalama wako binti yangu. Baba yake Rania aliongea na kumfanya Rania akumbuke yale maneno ya Sarakina siku anampeleka kule kwa Malkia Kadash. Usijali baba yangu, kila kitu kipo sawa sasa hivi. Wala mimi sina hofu tena na hao viumbe. Na naamini kwamba kuanzia sasa hivi hayo mambo ya ajabu ajabu yameisha na hakuna dhoruba itakayopata familia yetu. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya baba yake amtazame, na aligundua kwamba binti yake hana pete kwenye kidole chochote kile katika mkono wake. Rania, kwa nini umevua pete? Baba yake na Rania aliuliza kwa hamaki. Hao waliokutengenezea pete kwa ajili ya ulinzi wako, hakuna hata mmoja ambaye anapumua mpaka hivi sasa. Wote wamefariki. Vipi niendelee kuiamini hiyo pete? Unachotakiwa baba yangu ni utulivu kutoka kwako, alafu nitakueleza kila kitu. Hutaamini masikio yako pindi nitakapokuhadithia hadithi nzima juu ya hao viumbe ambao ulikuwa unapigana nao kwa hali na mali. Rania aliongea maneno ambayo alimfanya babake asimuelewe kwa haraka na kubaki anamshangaa. Unayo hadithi ya viumbe gani tena mwanangu? Mbona unanichanganya? Babake Rania aliuliza na kumtazama binti yake usoni kwa kijaribu kumkazia macho. Kwani toka tumetoka ile jijini kwa waganga zimeshapita siku ngapi mpaka sasa? Rania aliuliza swali hilo ili aweze kujua idadi ya siku kamili alizozitumia pindi alipokuwa ameenda kwenye himaya za majini. Tumetoka tu kule jana binti yangu, na leo ndo kwanza tuna siku moja. Mara hiyo umeshasahau? Majibu ya babake yalimjulisha Rania kuwa safari yake yote ya kule kwenye ulimwengu wa majini mpaka anapewa mitihani na kushinda, anaishi na wanyama na kujua lugha zote za majini mpaka anarudi kwenye ulimwengu wake halisi wa wanadamu. Kumbe ilikuwa ni sawa na siku moja tu kwa huku. Ilimshangaza sana na kubakia anamshangaa babake ambaye naye alimshangaa na kutokumuelewa binti yake alikuwa amekumbwa na kitu gani. Baadaye nitakuja nyumbani kwako baba ili tuongee vizuri. Kwa sasa nenda kapumzike na usiwe na hofu kuhusu mimi. Hakuna kiumbe yote atakayekuja kunichukua. Ukisikia kwamba nimekufa basi nimekufa kwa ahadi, lakini sio kimazingara. Rania alimhakikishia baba yake huku uso wake ukimaanisha kile alichokuwa anakiongea. Hakuwa na hofu hata kidogo, kitu ambacho kilimshangaza mpaka baba yake, maana alimjua vizuri binti yake alikuwa ni mwoga kutoka alipokuwa binti mdogo. Babake Rania aliaga na kurudi nyumbani kwake, na Rania alienda kwenye kioo na kujishangaa, maana mpaka wakati huo hakupata jibu sahihi kama kule alipokuwa ameenda ni kweli ameishi huko katika maisha halisi au ameishi kama yupo kwenye ndoto. Maana alipokuwa kwenye miliki za kijini alikaa siku nyingi sana, lakini babake anamwambia kwamba kwenye ulimwengu wa kibinadamu alikuwa amekaa siku moja tu. Haya mambo yananichanganya kwa kweli. Lakini kama kilichotokea kule kwenye ufalme wa kijini ni ndoto, mbona mauaji ya waganga yametokea kweli? Rania alijiuliza mwenyewe akiwa pale pale kwenye kioo. Kama ni ndoto, vipi haya mavazi? Vipi ile jiwe? Ngoja nione kama kilichotokea ni halisi au nilikuwa naishi kwenye ulimwengu wa ndoto uliochanganyikana na ukweli. Rania aliongea na kioo chake na kwenda kulifuata jiwe hilo alilokuwa amepewa na Malkia Kadash. Aliongea maneno kadhaa kwa lugha ya maombi aliyokumbuka vyema na kuambiwa kwamba aitumie lugha hiyo pindi atakapokuwa anataka kwenda kwenye miliki za kijini. Kilichomshangaza ni vile alivyoanza kuongea maneno yote bila kukosea wala kukwamakwama. Kufumba na kufumbua, aliweza kujiona yupo kwenye mti wa lango kuu la kuingilia Na kutokea kwenye himaya hiyo za majini. Baada ya kujilisha kuwa ilikuwa ni maisha halisi aliyokuwa ameyaishi kupitia na kufanikiwa kurudi kwenye himaya hiyo, aliongea tena maneno hayo kwa mara nyingine ili apate kurudi tena kwenye ulimwengu wake. Kufumba na kufumbua, Rania alikuwa amefanikiwa kurudi. Alitabasamu na kuamini kuwa kweli ana uwezo wa kwenda kwenye himaya ya majini na kurudi saa yote ile atakayokuwa anaitaka yeye. Kwa sasa nimekuwa Rania mpya kabisa. Rania ambaye sitasumbuliwa na majini wala maumivu ya mapenzi. Rania ambaye hatanyanyasika na penzi la Beka. Nadhani na uwezo mkubwa sana wa kumsahau na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Nadhani kwamba ninahitaji zaidi kuwa mwenyewe kwa sasa. Na kama nitahitaji furaha basi nitaenda katika ulimwengu wa majini, na huko nitapata furaha ya kweli na ya kudumu. Rania alijiongelesha mwenyewe maneno hayo huku akijitazama kwenye kioo. Baada ya kumaliza kujipa moyo kwa kile alichokuwa anakiamini, aliamua kuingia bafuni na kujimwagia maji na kuweka mwili wake safi. Alivaa nguo alizochagua kuzivaa siku hiyo, kisha akachukua simu yake na kumpigia simu kaka yake, maana ni muda mrefu hajawasiliana toka mara ya mwisho walipokuwa wameachana kule kwa baba, siku aliyokuwa amepelekwa kwa mganga wa jadi ili kumpatia tiba asitolewe kafara. Uko salama mdogo wangu? Kaka Rania aliongea baada ya kupokea simu. Niko salama kaka. Uko wapi muda huu? Rania aliuliza. Nipo nyumbani kwangu, kaka yake alijibu. Basi tukutane nyumbani kwa baba muda huu. Kuna kitu muhimu sana nataka niongee na ninapenda kwamba wanafamilia wote tuwepo. Rania aliongea hayo na kaka yake alikubaliana naye. Baada ya kujiandaa alitoka na kwenda kumpatia dada wa kazi fedha kwa ajili ya matumizi hapo nyumbani. Leo nipo sawa, hivyo usiwe na wasiwasi mdogo wangu eh? Rania aliongea hayo na kumfanya Hilda tabasamu. Afadhali, maana hakuna siku iliyonitisha kama siku ile. Hilda aliongea na kutabasamu. Ndio maana hata mimi napenda kuachia pesa nyingi, maana najua hata nisipokuwepo wiki nzima mtoto watu hawezi kushinda njaa. Nadhani unajua ninavyokupenda na kufurahia uwepo wako hapa Hilda. Rania aliongea hayo na kumfanya Hilda afurahi. Najua dada, na hata mimi nakupenda sana. Yaani najisikia uzito kuita boss. Nafurahi kukuita dada kwa kuwa unanichukulia kama mdogo wako kuzaliwa naye kabisa tumbo moja. Na unavyoniomba ushauri kwenye mambo yako ndio nifanye ninathaminika sana na kujihisi kwamba nipo nyumbani kwetu kabisa. Wala sioni kama nipo hapa kufanya kazi. Hilda aliongea hayo na kumfanya Rania amkumbatie. Rania alichukua ufunguo mmoja wa gari apendayo kuendesha kwenye mizunguko yake ya kawaida na kwenda nyumbani kwa baba yake. Kwa kuwa mahali anapoishi kaka yake sio mbali na nyumbani kwao walipozaliwa, hivyo alimkuta kaka yake ameshatangulia na wapo wote wanamsubiri. Baada ya kusalimiana na kujuliana hali, walikaa kwenye masofa yaliyokuwa yamejazana hapo sebuleni, na Rania alifungua maongezi kwa kuanza kuelezea lengo lake la kuwakutanisha familia yake hapo nyumbani muda huo. Baba, kwa miaka mingi sana umekuwa ukitupenda sana watoto wako. Na hata mama umekuwa ukimpenda sana na kutufundisha upendo wa dhati kati yetu. Leo hii mimi nipatwe na tatizo, kakangu lazima atakuja hata wewe ni usiku wa manane. Hata mimi nitafanya hivyo kwa kakangu yapo atapatwa na tatizo. Nadhani upendo wako ndio uliofanya mpaka ukaamua kuishi na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na hata sisi tumetokea kuwapenda popote tunapoona njiani, basi tunawasaidia kwa kuwa umetufundisha kuwa na imani. Nakupa hongera sana baba kwa kufaulu kutolea. Na hata kama ilihitajika nitoe nyumba yangu na mali zangu zote ambazo umenimilikisha, pia ukatuambukiza roho nzuri ya kuwajali wengine. Umetufundisha kwamba pesa si mali bali utu ndio bora katika maisha yetu popote pale tunapoenda. Pia umetufanya tuishi kama wafalme kwenye dunia, kwa kuwa umetafuta pesa kwa nguvu sana ili familia yako ije kuishi maisha bora. Ila kwa miaka yote hiyo baba, mbona hukuwahi kutuambia kama ulidhulumiwa mali na ndugu zako? Sentensi hiyo ilimfanya mzee Imrani ashtuke sana, maana hizo habari hakuweza kumwambia hata mke wake ambaye kwa sasa hayupo duniani. Ndiyo baba, babu yetu alikuwa ni maskini, ila alipokuja kuhamishwa Kariakoo maisha yalikuwa ni mazuri upande wenu, ila vifo vyao ndivyo vilivyokatisha kila kitu tulichokuwa unakiota, na hata imani yako ya dini ikatoweka na kuingia kwenye dini ya mashetani, dini ya majini, ili uishi maisha mazuri kwa kutoa kafara. Maneno ya Rania yalimfanya baba yake ainamishe kichwa chini kwa aibu, maana kile alichokuwa akiongea binti yake Rania kilikuwa kinafichua kile alichokuwa amepanga kukificha kwa maisha yake yote toka afariki mke wake kipenzi. Baba, anachosema Rania muda huu kina ukweli wote ndani yake? Kakake Rania aliuliza. Hawezi kujibu swali hilo muda huu, ila kama kuna kitu cha uongo nilichokisema hapo, anaweza kunyanyua mdomo wake na kupinga, hata kwa kuniadhibu kwa mkono wake. Mimi na mamangu ndo aliotuchagua kwamba tutoe kafara kwa makubaliano maalum. Hata mama hakufa kwa hali kama tulivyokuwa kwa kipindi chote. Alienda kutolewa kafara kwenye falme za majini. Sisi hatukuzika mwili alisema mama yetu. Tulizika gogo tu, ila mwili na roho vyote vilichukuliwa na mmiliki wa dini hiyo. Najua baba alipigana sana ili kumkomboa mama asichukuliwe na malkia wa majini. Baada ya kuona dalili zote alizoambiwa kwamba zitajitokeza baada ya muda wa makubaliano kufika. Alifanya siri tusijue, ila kwa sasa najua yote. Ni kuondoa tu wasiwasi kama nifanikiwe kujikomboa.
Nimefanikiwa kushinda kifo chao na hivi sasa na uwezo wa kwenda huko na kurudi. Hivyo ninayo furaha kuambia kwamba hutampoteza mtu mwingine kwenye furaha yetu kwa ajili ya kafara za majini. Ila kila atakayefariki kati yetu basi ahadi yake itakuwa imefika tu. Rania aliongea hayo na kufanya kaka yake asimame kwa hasira na kumwangalia baba yake ambaye alikuwa analia tu muda wote huo. Baba, ungepata furaha gani na malizi ya watoto wako tunga tumekufa kwa tamaa zako za kutaka utajiri kwa njia ya kuikana dini yako na kutafuta dini za kishetani? Kaka yake Rania alifoka kwa hasira na hali hiyo ilimfanya baba yao azidi kulia. Tumempoteza mama kwa magani ya kijinga kabisa ulioingia na mashetani wenzako. Unaweza kumrudisha mama kwa kilio chako cha kinafiki? Unaweza kumrudisha mama yetu muda huu? Kaka yake Rania alizidi kufoka kwa hasira na baba yao hakuwa na la kujibu zaidi ya kuendelea tu kulia. Kaka, naomba tumsamehe kwa makosa aliyoyatenda. Hata yeye ilimuuma sana. Wakati anaunga makubaliano hakuwahi kuwaza kama atakuja kuipenda familia yake kama hivi. Hivyo alijitahidi sana kwenda kupinga agano hilo na alikuwa tayari kufilisiwa mali zote hizi kwa ajili yangu. Lakini walikataa kuchukua mali hizo na kudai kwamba lazima nitolewe kafara, maana ndio hitaji la malkia wao kwa muda huo. Ndipo baba akaanza kwenda kwa waganga ili apambane na majini. Hata hivyo waganga wamefeli, na ndipo nikachukuliwa na kupelekwa uwanja wa kafara. Ninachoshukuru yule jini aliyenifuata aliweza kuniambia ukweli wote juu ya maisha ya baba kutoka alipozaliwa, na pia alinipa njia iliyoniwezesha kukishinda kifo na kuwa binadamu wa kwanza kusamehewa na hukumu. Hivyo nimepewa vitu vingi sana kama zawadi ya ushindi. Naweza kuenda kwenye ufalme za kijini na kuwaona majini wote wanaoishi ukanda huo. Hata hapa nilipo naweza kuwaona majini wote waliopo huko, ambao kwa upeo wa binadamu huwezi kuwaona mpaka wenyewe waamue. Ila mimi naweza kuwaona na kuongea nao pia kwa lugha yoyote ile ambayo watakuwa wanaitumia. Hivyo hivi sasa kila kitu kimeisha. Mimi binafsi kwa moyo wangu mkunjufu baba yangu nimekusamehe, na ninafurahi upendo tulionao, na naomba Mungu kwamba uendelee kudumu daima na milele yote. Rania aliongea hayo na kwenda kumkumbatia baba yake. Raju, kubali kumsamehe ili baba yetu awe na amani. Maana najua kwamba miaka yote hii ilikuwa inamtesa sana. Pengine alikuwa anatamani kutuambia, ila alikuwa anajifikiria kwamba ataanzaje kusema hayo yote. Ndio maana akabaki nayo moyoni huku kimuuma na kuhofia kunipoteza na mimi baada ya machungu ya kuondokewa na mke wake kipenzi. Ila kwa sasa tumpe nafasi ya kuwa na furaha, kwa kuwa kwa sana deni na sisi wala kitu chochote kinachomsita katika moyo wake, kwa kuwa kila kitu kipo dhahiri. Rania aliongea hayo baada ya kumwangalia kaka usoni na kugundua kwamba bado alikuwa amejawa na hasira kwa kile alichokuwa amekisikia kuhusu baba yao. Raju naye aliondoa makunyanzi usoni mwake na kumfuata baba yake na kumkumbatia. Turudi upande wa kina Halima. Gari ilifunga breki nje ya geti ya duka la Halima. Wote kwa pamoja walishuka na Halima akafungua duka. Huwa nafagia asubuhi ninapofungua duka, hivyo usije kuona kwamba ni mchafu bure kwa hiyo michango iliyojazana huko ndani. Halima alijihami baada ya kuingia dukani. Nafahamu, hivyo usijali. Salmini alijibu hivyo na wote wakaingia kwenye duka hilo. Duka lako zuri sana, kubwa, umejitahidi sana. Hongera sana Halima. Salmini alisifia duka hilo na kutoa hongera. Mimi si mmiliki kabisa wa hili duka, ila nimeshirikishwa tu kama msimamizi tu na nalipwa mshahara kama wafanyakazi wengine. Halima aliongea baada ya kuona anapewa sifa asizostahili. Sawa, ila hili duka limekupendeza sana. Unastahili kumiliki kabisa na wewe maduka makubwa hapa mjini, hata matatu hivi yenye mvuto kama duka hili. Salmini aliongea hayo na kumfanya Halima tabasamu. Kwa nini nipoje jamani? Halima aliuliza. Ni mzuri sana. Hakika nimevutiwa na kila kitu ulicho nacho. Hadi ukarimu na lugha ya biashara pia unayo. Acha tu niseme ukweli. Salmini aliongea hayo na kuyatuliza macho kwenye uso wa Halima. Asante. Halima alijibu na kuangalia chini kwa aibu ya kike iliyomjia na kushindwa kuzuia aibu yake isionekane kwa mwanaume huyo. Salmini alianza kutalii kwenye duka hilo na kuchagua nguo kadhaa, saa pamoja na kofia. Jumla ni shilingi ngapi? Salmini aliuliza na Halima alipiga hesabu. Jumla ni shilingi 670,000. Halima aliongea hayo na Salmini akatoa pochi yake na kuhesabu fedha nyingi alizokabeba kwenye pochi yake hiyo nene. Na hizi ni milioni 1. Hivyo nitafurahi na wewe ukichagua nguo hata mbili tatu hivi kwenye duka lako ili wote tumekuja kufanya manunuzi. Salmini aliongea hayo na Halima akahesabu pesa hizo na kugundua kuwa kweli ilikuwa ni shilingi milioni 1 taslimu. Asante kwa ofa yako. Halima aliongea hayo na kwenda kuchagua nguo zilizomvutia na kwenda kujaribisha. Kila nguo aliyoijaribu ilimkaa vizuri na kumpa nafasi Salmini kuweza kumwona Halima akiwa anapendeza kwa kila aina ya nguo, hata zile ambazo hazikuonesha kuvutia kabla hajaziweka mwilini mrembo huyo. Kila nguo aliyojaribu ilimkaa vizuri na kumpa Salmini kuweza kuona Halima akiwa anapendeza kwa kila aina ya nguo, hata zile ambazo hazikuonesha kuvutia kabla hazijawekwa mwilini mwa mrembo huyo.
Waliingia kwenye gari na Salmini alimrudisha Halima nyumbani kwao kisha naye akaondoka. Naona shogangu mteja wako amekufanya hata na wewe urudi na mazaga, Mariam aliongea baada ya kuona mfuko kwenye nembo ya duka lao na kumfanya Halima asijibu kitu chochote zaidi ya kuingia chumbani kwake. Ilipotimia saa 6 kamili walitoka na kwenda uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere ili kumpokea mzee wao. Ndege ilitoa 7 kamili, walirudi naye nyumbani na kufika moja kwa moja kwenye meza ya chakula. Ile siku hiyo ilikuwa ni tofauti na siku zote walizokuwa wanaenda kumpokea baba yao. Licha ya wao kuwa na shamra shamra zote, lakini baba yake Mariam hakuwa na furaha ile ambayo huwa anakuwa nayo mara zote awapo karibu na familia yake. Halima aliweza kugundua hilo mapema na kuamua kuvunja ukimya walipokuwa wanapata chakula hicho cha mchana. Baba, kwani unaumwa? Halima aliuliza na kumfanya mzee kumwangalia Halima kwa kuonyesha tabasamu laini. Kwa nini umeuliza hivyo binti yangu? Mzee huyo aliuliza na kuhitaji kuchangamka kidogo ili kujaribu kumuonesha Halima kuwa hana tatizo lolote la kiafya. Na kuona kama upo sawa hivi kutoka kule uwanja wa ndege, nimekuona hauna ile furaha ambayo wewe unakuwa nayo kila ukirudi baada ya kuwa mbali na sisi. Na hata watoto wapendao hujawapa nafasi kabisa ya kurukia rukia kwa jinsi walivyokuona kama umechoka sana hivi. Halima aliongea hayo na kumfanya mzee huyo kuwatazama wadogo zake na Halima na kuonesha tabasamu pana. Siku hazifanani binti yangu Halima. Ndio maana leo hii imekuwa ni tofauti na vile mlivyonizoea. Ila siumwi wala sina tatizo lolote la kiafya. Labda ni uchovu tu kiasi unaweza ukawa unasababisha kupooza kwangu kwa leo. Babake na Mariam aliongea hayo na kumfanya Halima aridhike kwa sababu zilizokuwa zimetolewa na mzee huyo. Jioni ya siku hiyo Halima alipokea ujumbe mfupi kutoka kwa Salmini. Nitafurahi sana iwapo utanikaribisha kesho nikupitia hapo nyumbani kwenu mida ya mchana ili tukapate chakula cha mchana mahali fulani hivi pazuri. Ujumbe ulisomeka hivyo na kumfanya Halima atabasamu na kujibu ujumbe ule. Asante kwa ofa yako, ila kwa mchana haitawezekana kwa sababu baba amerudi na tuna nafasi moja tu kula chakula cha pamoja mida ya mchana. Ila itakapotimia mida ya saa 10 kamili hivi nafikiri nitakuwa Bahari Beach. Unaweza kuja huko tukaona muda huo kama utakuwa hujabana na ratiba zako. Halima alijibu ujumbe huo. Panapo majaliwa nitafika hapo bila kukosa. Na kutakia jioni njema Malkia wa Afrika. Salmini aliandika ujumbe na kumfanya Halima azidi kutabasamu. Siku ya Jumapili baada ya kupata chakula cha mchana pamoja. Nawe pia. Halima alijibu ujumbe huo na kuweka simu pembeni. Kama kawaida ya mzee wao mara zote arudipo safarini huwa analeta zawadi mbalimbali. Jioni hiyo maboksi yalifunguliwa na kila mmoja akampa zawadi zake. Walishukuru na kufurahi pamoja sana siku hiyo. Ilifika usiku babake na Mariam aliondoka na kwenda nyumbani kwake, maana alikuwa hakai pamoja na mabinti zake. Hivyo alikuwa anapenda tu kufikia hapo na kwenda nyumbani kwake kulala. Siku ya pili palipopambazuka walifanya kazi wakisaidiana na wasaidizi wa kazi, kisha waliandaa chakula kizuri ambacho baba yao huwa anakipenda sana. Maana hiyo ndo ilikuwa siku ya kula chakula cha mchana na baba yao kwa mara ya mwisho, maana siku ya Jumatano alfajiri alikuwa anasafiri kama kawaida yake. Baada ya kumaliza chakula cha mchana, kila mmoja akaingia kuoga chumbani kwake na kuvaa nguo zilizokuwa zimewapendeza sana. Mimi natoka na watoto zangu wadogo, naenda kula nao ice cream na koni. Mngependa kuongozana na sisi? Baba yake Mariam aliongea baada ya kuona mabinti zake wakiwa wamejiandaa tayari kwa mtoko. Hapana, kuna rafiki yetu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ndio tunaenda huko. Mariam alijibu haraka na kumfanya Halima amuunge mkono. Sawa, ila msichelewe sana kurudi, maana usiku watu wanaendesha vyombo vya moto akili zao zinakuwa ziko nusu nusu. Baba yao aliwatahadharisha. Sawa baba, mpaka saa 2 tutakuwa tumesharudi. Nadhani tutaonana Jumatano baba, wakati utakuwa unaondoka. Halima aliongea na kumfuata Mariam ambaye alishatangulia kutoka nje. Mariam aliingia kwenye gari na Halima akafuatia. Mama, naelekea nyumbani kwa Beka, kisha tunaenda Kunduchi Beach. Utakuwa pamoja na sisi? Mariam aliuliza. Hapana, mimi nipeleke kwanza Bahari Beach kisha uwasiliane na Beka mkutane Kunduchi Beach. Au kama utaona tabu basi wewe niache pale Kinondoni uendelee na safari zako. Halima aliongea hayo na Mariam akatekenya funguo kwenye gari na kuanza safari. Walifika Bahari Beach saa 9 kamili. Halima alishuka na kuingia kwenye hoteli hiyo, na wakati Mariam anageuza gari yake aliweza kuiona gari ya mteja wa Halima ikiingia eneo hilo. Aliweza kumkumbuka mteja huyo baada ya kumwangalia usoni. Ilikuwa ni rahisi kwake kumgundua kwa kuwa aliweza kumuona vizuri siku iliyopita baada ya kumtazama alipokuwa anamchungulia dirishani. Alitikisa kichwa chake kama ishara ya kusikitika na kuondoka eneo hilo. Alirudi hadi Kinondoni na kumpitia Beka na kuenda naye Kunduchi Beach ili kuweza kufurahia siku hiyo akiwa na mpenzi wake. Salmini alifika hotelini hapo na kumpigia simu Halima aliyemtaarifu kuwa ameshafika. Hata mimi nimeshafika tayari. Niko pale pale tulipokutana siku ile ya kwanza. Halima aliongea na kumfanya Salmini akate simu na kupandisha ngazi kuelekea kule alipokuwa ameelekezwa na Halima Baada ya kufika alimkuta Halima akiwa amevaa moja ya nguo alizokuwa amenunua siku iliyopita. Hata yeye siku hiyo alikuwa amevaa moja ya nguo alizonunua dukani kwa Halima. Alimsalimia Halima na kuvuta kiti kilichokuwa mbele yake na kukaa. Aliacha tabasamu pana na kumtazama Halima kama vile alikuwa anachunguza kitu kwenye maungo yake na kutalii mwili wa Halima kwa macho. Nilifikiri nitakuwa baada ya kuniambia kwamba tukutane saa 10. Kumbe umekuja mapema eh? Salmini aliuliza. Niliwahi lift baada ya kumwona dadangu anatoka na gari. Hivyo nikaona kwamba acha niwahi tu kufika huko. Hata hivyo nimefika muda huu tu, yani kama nikupishana basi tumepishana dakika 5 tu. Hata hivyo baada ya kuangalia saa yangu pindi nilipokuwa nafika hapa, niliona kwamba sio mbaya kama ningekusubiri kwa saa moja zaidi. Halima alijibu na kumfanya Salmini afurahi. Umependeza sana Halima. Hakika unavutia kwa muonekano wako wa leo. Salmini alimsifia na kumfanya Halima naye atabasamu. Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo. Maana hata mimi nastahili kurudisha maneno hayo hayo. Maana hizo nguo zimekukaa vizuri, utafikiri kwamba ni order special kwa ajili yako. Halima aliongea hayo na kutabasamu. Muda huo huo wahudumu alifika na kuwasikiliza. Salmini aliagiza nyama choma na juisi halisi ya matunda. Alimpa uhuru Halima achague anachokitaka. Halima aliagiza kwanza koni kisha ndio aletewe mishikaki na soda. Salmini alifurahi sana baada ya kuliona tabasamu halisi la Halima muda huo. Halima, nina furaha kubwa sana kuwa karibu nawe muda huo. Ila ningependa kujua kama umeolewa au unaishi kwenu ila una mpenzi wako. Yaani inamaanisha kwamba kama upo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Salmini aliuliza swali hilo na kumwangalia Halima usoni. Niseme tu kweli Salmini, na muda mrefu sana nimeamua tuka nje ya mahusiano. Na hata nilipojaribu kumpenda yule ambaye nilimpenda, naye akaonyesha kunipenda, tayari hivi sasa tunavyoongea ana mtu mwingine ameshalivua penzi langu kabisa ndani ya moyo wake. Na hata siku niliponikuta huko Baribichi nilikuwa naugulia maumivu ya mapenzi. Kwa kuwa ameanzisha uhusiano wa kimapenzi dada yangu kabisa ambaye naishi naye nyumba moja. Naweza kusema ilikuwa ni makosa yangu kama si ujinga wangu, kwa kuwa nilikuwa na nafasi ya kuweza kumzuia nimpendaye asiende kwa mtu mwingine. Ila kwa upande mwingine wa shilingi, ndugu yangu alikuwa analia kila siku kuumia kabisa juu ya penzi la mpenzi wangu. Nikajitoa kafara na kumwachia aende niendelee kulinda undugu wetu. Nilifanikiwa kuonekana bora mbele ya dada yangu na kuzidi kunipenda kwa vile nilivyokuwa nipigania penzi lake hadi kuwaunganisha na kuwa pamoja. Hata hivyo sema mapenzi iliendelea kunitafuna na kujikuta kwamba nalia na kuwachukia kila siku nikiwaona wakiwa pamoja. Au tu akinihadithia tu mambo kuonyesha hivyo kuwa natanua wakiwa wawili na kufurahia penzi lao lililokuwa linazidi kumea kila uchwao. Halima alielezea na kumfanyia Halima ahuzunike kweli kweli. Pole sana, ama kweli kila mtu ana hadithi yake ya mapenzi inayomuumiza kila anapoikumbuka. Ila naomba tu nikwambie kitu kimoja Halima. Usije hata siku moja ukaanza kulipiza kisasi kwa waliokukuta. Maana kisasi cha mapenzi ni kisasi ambacho mtu humlipizia mpenzi wake mpya ambaye hana hatia. Yaani kama ilivyotendwa, ilifikia muda ilikuwa ni ngumu sana kumwamini mwanamke mwingine na kumpa moyo wangu moja kwa moja. Ilikuwa hata nikisema nakupenda sikuwa namaanisha kweli nisemayo. Moyoni mwangu nikasema kwamba wanawake wote ni wasaliti na niliwatenda bila huruma. Sasa na hii ni mbaya sana kwa mtu alijitoka kwa mazima na ukawa na mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Ndio unakuja kuzoa kile kitu ambacho tunakisema kwamba ni udanganyifu kwenye mapenzi. Hutoweza kuwa na mapenzi ya kweli kwa kuwa umejiwekea ulinzi kwamba hata kama akiondoka hata leo basi wewe usiumie moyo wako. Mimi nimejifunza na ndio maana hata mimi nilijipa likizo kidogo kukaa nje ya mchezo ili nisome ramani. Na ndipo nilipoona makosa yangu na sasa najua jinsi ya kusahihisha. Halima, naomba ni wa kwanza kukuambia hichi kitu ambacho japo unaweza kudhani kwamba nimekujua kwa muda mfupi, ila amini kwamba kuna vitu vingi sana. Yaani kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwako. Nimekufuatilia muda mrefu sana. Toka siku ya kwanza kuona kule dukani nilipokuwa na kufuatilia, na nikaja kugundua kwamba wewe ni msichana ambaye hupendi masiara hata kidogo. Na huwa ni mkali sana mtu anapokuja kwako na suala zima la kimahusiano ya kimapenzi. Nimevumilia kwa muda wa miezi 8 mpaka sasa. Ndipo nilipokufuata niweze kueleza haya, lakini nafasi nikakosa. Nadhani kwamba hata kama ungenipa nafasi siku ile ningeweza kupata usikivu na unasikiliza kwa sasa. Nimetokea kukupenda sana Halima. Sipo kimasiara na wala sipo kwa moyo wa kisasi useme kwamba nimedhamiria kukutafuta ili niweze kukuuliza. Kwa kuwa kama nilikuulizwa basi nimeulizwa sana huko nyuma. Ila nimekuja kukufuta machozi kama sio kulia pamoja na wewe. Na kukueleza kama utalidhia kuwa na mimi basi usilipize kisasi chako kwangu. Nipo tayari kuja kwenu hata leo kujitambulisha na kuwaelezea nia yangu ya kutaka kuwa mapema tu Halima kama utalidhia kuwa na mimi. Salmini aliongea na kumfanya Halima ashindwe kumwangalia usoni. Yale yale Salmini, kwa sasa nahitaji kuwa mwenyewe kwanza. Sihitaji kuwa ndani ya mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Halima aliongea hayo huku macho yake kwenye kontena kilichokuwa kimejaa koni na kukwepa kuangalia uso wa Salmini. Najua Halima, ila hiyo sio dawa ya fikra zako. Pengine nimeletwa kwako ili niweze kusaulisha yote yaliyokuumiza. Mwisho wa siku wote mimi na wewe tukapata furaha.
Maana Mungu amenipa mali ila akaninyima macho ya kuweza kumuona msichana ambaye atanifaa maishani kabisa na kudumu na mimi kwa muda mrefu. Ila toka nilipopata wasaa kukuona wewe, imani yangu inaniambia kwamba ni wewe tu ndiye ambaye utakuwa tulizo la moyo wangu na roho yangu. Sasa leo hii kwangu mimi ilikuwa kama fainali. Iwapo ungeniambia kwamba una mtu mwingine na umemkabidhi mapenzi yako na ana mipango ya kukuoa, basi ningekuwa nimeferi mimi. Ila kukukuta ukiwa kwenye maovu ya kutengana na umpendaye si jambo la kufurahia, bali kwangu ni furaha kwa kuwa naamini kwamba nimeshinda. Halima, naomba nikuwahi kabla hujampa nafasi ya mtu mwingine, kisha nikaja kujutia huko mbeleni kwa kupoteza wakati nilipokuwa nayo nafasi ya kufungulia moyo wangu, ili ukubali kuwa wangu wa maisha yangu yote yaliyobakia. Nipo radhi kufanya kitu chochote juu yako, hata leo hii kuonana na wazazi wako na kuonesha nia yangu ya kuwa na wewe. Pia kwa kuonesha kwamba sija kuwa matamanio ya mwili, nipo tayari kutokugusa mwili wako mpaka pale ndoa itakapokuwa imepita. Naomba usinikatae Halima. Maneno ya Salmini yalienda sambamba na kulengwa kwa machozi. Kila herufi aliyoiumba Salmini mdomoni mwake ilisikika vizuri kabisa na Halima, hali iliyomfanya Halima avute pumzi na kushindwa kumwangalia Salmini usoni hata kwa sekunde moja. Umeona bana? Je, atakubali? Lakini nini itakuwa hatima ya Rania baada ya kurudi katika ulimwengu wa kawaida akiwa na nguvu za ujinini? Mariam atauchukuliaje uhusiano kati ya Halima na Salmini? Hayo na mengine mengi tukutane katika sehemu ijayo ya simulizi yetu nzuri Hitaji la Malkia. Itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi nikiwa ni director Owen, mtunzi akiwa ni Hussein Omorito. Na kwamba simulizi unaipata yote, yani sasa hivi sehemu ya 5 inapatikana ndani ya SMix app. Unangoja nini? Basi hakikisha kwamba unakutana nami katika sehemu ya 5 kuendelea kuburudika na kisa hiki kizuri kweli kweli cha kusisimua, Hitaji la Malkia. Malkia anahitaji nini zaidi ya kafara? Kafara ameshaweza kuiachia. Basi kitatokea kitu gani baada ya kuiachia kafara hiyo kurudi duniani? Mambo hayo na mengine mengi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5.